Twende ng'ambo.
Marko 4:35.
Soma.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Na kulipokuwa jioni, akawaambia, twendeni tuvuke. Twendeni tuvuke.
Yes.
Mpaka wapi?
Ng'ambo.
Wote sema mpaka ng'ambo.
To the other side.
Sema tena.
Onto the other side.
Kuna mazingira hapo?
Is there
Hapana.
Kuna upepo hapo?
circumstance there? Is there wind?
Hapana.
Kuna giza hapo?
Is there darkness?
Hapana.
Kuna kansa hapo?
Is there cancer?
Hapana.
Kuna HIV hapo?
Is there
Hapana.
Kuna uchawi hapo?
HIV there? Is there witchcraft?
Hapana.
Leo nasema utavuka tu in Jesus name.
Today you'll pass over in Jesus' name.
Amen.
Kwenye ile hali kuna kusumbua utavuka leo leo in Jesus name.
And the circumstance that troubles you, you'll pass over.
Amen. Hallelujah.
Na tuvuke twende ng'ambo.
Yes.
Neno limeshasema kabla hujazaliwa, kabla hata hujafika hapo ulipo, neno lilishasema.
The word is spoken. Before you were born, before you were where you are, the word has already spoken.
Yes.
Kabla ya mazingira mabaya ulionayo, tayari kuna neno.
Before bad circumstance you have, there was the word already.
Hello.
Amen.
Akasema na tuvuke
He said, let us pass
Twende ng'ambo.
twende ng'ambo.
Yes.
over to the other side.
Hakuhadisia kuhusu upepo, hakuhadisia kuhusu mazingira.
He did not tell about, he did not tell a story about this
Yes.
Na nataka kichwani mwako mazingira yafe.
circumstance. And I want you
Sema amen.
Amen.
Kichwani mwako mazingira yafe.
in your head for circumstance to die.
Katika jina,
La yes.
In the name of, say, circumstance, it must release my life.
hebu sema mazingira lazima yaachie maisha yangu. Sema tena.
Circumstance must release my life.
Sema kwa sauti.
Circumstance must release life.
Ongeza sauti.
Circumstance must release my life. Hallelujah.
Mazingira sio dira yako.
Environment is not your direction.
Na kwa nini yanasumbua watu?
Why does it trouble people?
Kwa sababu hayajafa ndani yao.
Because it has not died within them.
Kuna mambo Mungu anataka yafe ndani yako, ndipo imani ifanye kazi.
There are things God wants them to die inside of you for faith to work.
Hallelujah. Ona hapa, kabla tujaendelea kusoma pale, Yesu Kristo anaenda kufufua mtu aliyekufa.
See here, Jesus Christ, he goes to resurrect the dead.
Ni mtoto binti, anaingia ndani na watu wanaingia.
He's a young lady. He comes in, and the people are coming in as well.
Wazoefu wa mazingira, wazoefu wa mazingira,
Those that are used to, expert to the
Yes.
wanaojua mtu akifa anakuwaje, wanaojua mtu akifa hawezi kurudi,
environment, that knows what happens to that person, knows that if you die, you cannot come back.
Yes.
wakacheka kutokana na mazingira.
Yes.
They laughed because of circumstance.
Walipoingia na Yesu hakufanya muujiza.
As they entered with Jesus, he did not do a miracle.
Aliwaambia wanafunzi, hawa lazima wafe, watoke wote nje.
He told disciples, this must be taken outside.
Yaani maana yake lazima wafe.
That it means
Haya mazingira lazima yafe.
those people have to, circumstance has to die.
Sema amen. Hebu inua mkono wako juu, sema kuanzia sasa, mwezi huu mazingira yataniongoza.
Lift up your hands and from now, this month, circumstance will not lead me.
Sema tena.
Circumstance will not lead me.
Sema nitatembea kwa imani, nitafanikiwa kwa imani, nitapita mahali nilikuwa nashindwa kupita,
I will walk by faith. I will prosper by faith. I will pass through in a place I could not.
nitaingia mahali nilikuwa nashindwa kuingia,
I will enter in a place I could not enter.
nitakuwa na afya ambayo nilikuwa nashindwa kuwa nayo,
I will have health that I failed to have.
nitafanikiwa mahali nilikuwa nashindwa kufanikiwa.
I will prosper in a place that I failed to prosper.
Yes. Mwaka huu wa imani Mungu amenipa neema na nitakufundisha
This year of faith, God gave me the grace, and I will teach you
Amen.
kwa neema ya nani?
Ya Mungu.
by the grace of who?
Na lazima mazingira yafe,
And circumstance must die.
Yes.
na lazima hali ya hewa ndani yako ife.
Yes.
Weather inside of you must die.
Sema ndio.
Ndio.
Sema tena.
Ndio.
Sema kwa sauti.
Ndio.